الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Ndugu zangu katika imani, tunaendelea na kukumbushana kuhusiana na kipengele cha swala, namna alivyokuwa akiswali Mtume sallallahu alayhi wasallama. Katika darsa ambalo limepita tulikumbushana kuhusiana na kuinuka kutoka katika rukuu, sami Allahu liman hamida. Nukta inayofuata itakuwa ni kwenda sijida.
حي على الصلاة.
Ndugu zangu katika imani, wakati wa kwenda sijida baada ya itidal, kuna namna mbili ambazo zimepokelewa katika hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallama. Baadhi ukizisoma utaona ya kwamba kuna mgongano kati ya hizi hadithi. Hadithi ya kwamba tanguliza mikono, ukienda sijida tanguliza mikono kabla ya magoti, kwa maana unashuka Allahu Akbar, unakwenda chini. Wakati wa kushuka chini, kabla ya magoti hujaweka chini, unatanguliza mikono. Baada ya mikono ndio unakwenda chini. Hii ni hadithi inazungumzia hivi kwamba tanguliza mikono kabla ya magoti. Pia kuna hadithi ambayo inazungumzia yatakiwa mtu atangulize magoti kabla ya mikono. Mtu Allahu Akbar, mtu anashuka, magoti yanaanza, kisha ndiyo mikono inafuata. Na tofauti ya wanachuoni, Allah walipe kila la kheri, ni kutokana na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, anasema ya kwamba ataposujudu mmoja wenu, fala yabrukanna kama yabruku albair, asendi chini mmoja wenu kama anavyokwenda, kama anavyoshuka ngamia. Ngamia anapotaka kukaa chini anatanguliza nini? Ngamia anatanguliza mikono au anatanguliza miguu? Tumkhalifu ngamia. Ikiwa ngamia wakati wa kwenda chini, ngamia ikiwa anatanguliza magoti, wewe wakati wa kwenda chini tanguliza mikono. Na kinyume chake, ikiwa ngamia wakati wa kwenda chini wa kukaa anatanguliza mikono, wewe mwenye kuswali tanguliza magoti. Na hili swala, ndugu zangu katika imani, ukiangalia katika vitabu vya wanachuoni pia wametofautiana. Kuna kundi la wanachuoni wanasema ya kwamba ngamia wakati wa kukaa chini tabriki anatanguliza mikono. Ndio unakuta wanachuoni wengi au watu wengi wa Saudia wakati wa kwenda sijida wanatanguliza miguu. Nini? Wanaona ya kwamba ngamia akenda chini anatanguliza mikono. Kwa hiyo ikiwa ngamia anatanguliza mikono, wao wakati wa kwenda chini wanatanguliza magoti kwa ajili ya kumkhalifu ngamia. Na Sheikh Al-Albani rahimahullah pamoja na wanachuoni wengine wanaeleza ya kwamba hapana, ngamia wakati wa kwenda chini anatanguliza magoti. Na ikafikia akasema ya kwamba Allah ameeleza ndani ya Qur'ani ya kwamba afala yanzuruna ila al-ibili kaifa khuliqat, hivi hamumwangalii ngamia namna alivyoumbwa? Maumbile ya ngamia ni tofauti na maumbile ya wanyama wengine. Akasema ya kwamba miguu ya ngamia ndiyo mikono yake. Kwa maana miguu ya ngamia ipo mbele. Kwa maana ukimwona ngamia wakati anashuka anaanza kutanguliza magoti. Wewe unaona ni magoti, lakini ndiyo mikono. Kwa maana hiyo alivyopita Sheikh Al-Albani rahimahullah na wanachuoni wengine kwamba yatakiwa kutanguliza mikono kabla ya magoti. Lakini ala kulli hali, ndugu zangu katika imani, tunaweza tukazioanisha hadithi zote za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yule ambaye ana uwezo wakati wa kwenda sijida akatanguliza magoti kisha mikono, hamna shida. Yule ambaye atatanguliza mikono kisha magoti, Hamna tatizo. Kwa hiyo mtu atafanya lile ambalo anaona kwake ni lepesi, kwa sababu kila kipengele kina hadithi zake, ndugu zangu katika imani.
حي على الصلاة.
Ndugu zangu katika imani, tumekumbushana kuhusiana na kipengele cha kusujudu. Utatanguliza mikono, utatanguliza miguu. Njia zote mbili ni sahihi, ndugu zangu katika imani. Na ukiangalia katika kitabu cha Alqaulul Mubin fi Akhta'il Musallin, Sheikh Allah muhifadhi amezioanisha hadithi zote kwamba zote ni sahihi, yatakiwa zifanyiwe kazi. Kwa hiyo Muislam, ukienda kwa mikono wakati wa sijida, alhamdulillah. Ukitanguliza miguu, alhamdulillah. Hadithi zote zimethibiti kutoka kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar.